Hakikisha kwenye kila kipato kinachopita mkononi mwako unatenganisha kati ya chakula na mbegu, kati ya mkate na mbegu. Chakula ni kukupa nguvu ya kuendelea kutafuta chakula cha kesho. Mkate ni kwa ajili ya malengo yako, amini mbegu ni kwa ajili ya malengo yako ya baadaye, kwa ajili ya kuwekeza. Usipate kipato chako ukala chote kwamba ukafikiri kesho utapata kingine. Hapana. Usipate kipato chako ukamaliza ukijua tu kesho kitakuja kingine. Hapana. Jifunze siku zote kutenganisha, na wala usiache chote kiwe mbegu, kwa sababu pia unahitaji kula kulingana na maandiko haya. Kwa hiyo hakikisha unajua kutenganisha. Moja ya kitu ambacho kinakusaidia kama umeokoka, Biblia inasema ni amani ya Kristo iamue mioyoni. Sikiliza ndani ya moyo wako. Mungu akikuletea riziki lazima atakusemesha. Yeremia 22:21 anasema, nalisema na wewe katika kufanikiwa kwako, lakini haukutii. Hakikisha unasikiliza Mungu akikufanikisha. Yeremia 22:21 anakusemesha. Kwa hiyo sikiliza ndani yako, amani ya Kristo iamue ndani yako, uweze kutenga ni kipi ni chakula, kipi ni mbegu. Na ni makosa kupeleka kipato chako chote unachopata kwenye mbegu kama Mungu hajakusemesha. Ni makosa pia kupeleka kipato chako chote unachopata kwenye chakula kama Mungu hajakusemesha.